Wenzangu, kuna watoto wangu na washukuru. Kwa hiyo lengo na masumuni na sani ukumbi wote huu umekaa kwa ajili ya mkulima. Bila mkulima usingekaa ukumbi. Kwa hiyo bei baba tumenyongwa.
Wameanza kununua kwa dola ngapi?
Yani dola, yani iliyotawala ni dola moja.
Dola 1 kamili.
Dola moja. Kwa hiyo dola moja ndio imetutawala, yani tumeshindwa. Tusingijenga nyumba wanangu. Tusingisomesha watoto walikuwa wananunua kipindi kile cha kwanza wanangu. Niombe wazazi, kama usee namna hii nashindwa kwamba kila wakati nishinde kwako na kula, mke wako mtapigana ndani.
Tuweze kumkomboa mkulima na zao la tumbaku liweze kuleta tija kwa wakulima wetu, lazima tuwe na masoko ya uhakika. Na masoko haya ya uhakika maana yake ni nini? Tuwe na makampuni mengi yaweze kushindana kwa bei, sisi tutatunufaika. Leo hii sisi tunapokuja makampuni yanatupa makisio ya kulima. Uongo ndugu zangu? Sasa yale makisio yale hayawezi kutuvusha tuweze kwenda mbele, kwa sababu sisi watu wa Kipembawe uchumi wetu si ni tumbaku. Unapozungumza maendeleo ya wana Kipembawe unazungumza habari ya tumbaku. Kwa lazima tuiongelee, lazima tuipiganie ili iweze kutunufaisha, ili mkulima aweze kunufaika. Leo hii tunapata makisio ya wastani wa eka 2 kwa mtu mmoja, si ndio ndugu zangu? Lakini gharama unazotumia kwa eka 2 kwa mtu mmoja kuzalisha, unaweza ukatumia kwa eka 3 kwa gharama hizo hizo. Sasa maana yake tukipata makisio ya kutosha kwa gharama ile ile tunatumia kwa eka 2, tutaweza kuzalisha kwa eka 3 na sisi tutaweza kunufaika. Rai yangu, na niliambia serikali itafute makampuni mengi zaidi. Leo tuna makampuni mawili kwenye ufunguzi, tunataka tuwe makampuni 4 mpaka 5. Maana yake uzalishaji wetu utaongezeka, bei pia itaongezeka na sisi tutaweza kunufaika. Lakini tumbaku imeanza kununuliwa toka juzi, si ndio ndugu zangu? Wastani wa bei kwa mwaka huu ni dola 1.6, lakini bei inayonunuliwa ni chini ya wastani, si ndio ndugu zangu? Ambayo sisi haitunufaishi. Mimi naongea kwa niaba yenu kama mwakilishi wenu kwa kuyataka makampuni haya yanayonunua tumbaku yaweze kununua tumbaku kwa bei iliyoelekezwa kwa dola 1.6, ndio sisi tutaweza kunufaika. Chini ya hapo hatuweza kunufaika. Lakini jambo la pili, niombe makampuni haya ya tumbaku, wale wanaokuja kugrade tumbaku zetu waweze kugrade tumbaku zetu vizuri, kwa sababu tunapokwenda kupeleka sokoni na sisi tunakwenda tumbaku tumeshaigrade kabla.
Watu ambao wananunua tumbaku kwa wakulima kwa njia isiyo halali. Hali hii serikali isipokuja na majawabu sahihi, mapato ya serikali yanapotea na pia tarafa ya Kipembawe vyama vya ushirika vitakufa. Hivyo tunaomba vyombo vya serikali kuona kuwa ni tatizo kuanza kujipanga kulidhibiti.
Chunya, kama alivyosema Mheshimiwa diwani wa kata ya Mtanila kwamba tumeingiliwa na walanguzi. Mimi nikushukuru kweli kweli kwa kazi ambayo umetusaidia pamoja na kamati yako ya ulinzi. Kazi uliyotusaidia kidogo imeonyesha kama kumepoa poa kidogo, wadhibiti wale watu. Lakini maneno yanayosemwa chini chini, wanasema wale waliokamatwa ni dagaa, papa wapo. Naomba kama tukibahatika tukawakamata hao papa, basi wafanyiwe mfano, iwe mfano hata katika mikoa mingine inayolima tumbaku Tanzania.
Wakulima tumekutana na changamoto kubwa kwenu. Kuweka akiba imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo zao la tumbaku limekuwa likilimwa kwa 100% tegemea mkopo. Kwa hiyo ukiangalia hili zao kwa kumnufaisha mkulima kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza kupitia hizi hadhara tulizonazo, wakulima mkumbuke kujiwekea akiba, tupunguze utegemezi wa mikopo. Tuweke akiba zetu ili kilimo kiwe na tija kwetu.
Ama niseme wakulima wa tumbaku ni kiungo muhimu sana kwenye maendeleo ya wilaya hii.
Na ndio maana hata inapotokea hali ya hewa ikaenda ndivyo sivyo, hata halmashauri huwa inaona pengo linalotokea kutokana na uzalishaji mdogo wa tumbaku. Kwa maneno mafupi tu naweza nikasema zao la tumbaku ndio zao linaloingizia halmashauri ya Chunya mapato makubwa, fedha nyingi. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu. Kwa kusema hivyo tu, nyie ni watu muhimu sana kwenye maendeleo ya wilaya hii. Naambiwa mlikuwa mnaweza halmashauri ikakusanya mpaka bilioni 1 kutokana na ulimaji wa zao la tumbaku. Kwa hivyo hata matatizo yenu yanayokuwepo ni wajibu wetu viongozi kuyaondoa hayo matatizo ili muweze kuzalisha zaidi, kwa sababu umuhimu wenu umeonekana kwa miaka yote hiyo ambayo imetangulia, na pale ambapo mlipoteteleka hata mapato ya halmashauri na yenyewe yaliteteleka. Kwa hiyo ni lazima sasa tuhakikishe kama serikali, kama halmashauri tunawasaidia na tunawawezesha kwa namna yote ili muweze kuzalisha vizuri kwa tija na hatimaye muwe na maendeleo ya kwenu wenyewe binafsi, lakini pia maendeleo ya halmashauri, maendeleo ya wilaya na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Tutalima vizuri, tutafanya kila kitu, lakini kama hatujawekeza kwenye afya bado tutakuwa tunatoka maji kwenye kinu. Nitoe rai kwa wananchi wote kujiunga kwenye CHF ile iliyoboreshwa. Nyuma kabla ya mwaka huu kulikuwa na tatizo la dawa kidogo, lakini sasa hivi dawa zipo kila mahali, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, ndugu zangu, kujiunga kwenye mfuko ule wa jamii, shilingi 30,000 kwa kaya moja yenye watu 6 kuhudumiwa mwaka mzima ndani ya wilaya mpaka nje ya mkoa wetu wa Mbeya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.